Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.
Unakula peke yako rafiki yangu?
Hamna.
Kuna shida? Twende ndani ukanionyeshe vile vitu pale, kwa sababu juzi nimeona afu nilikuwa naongea na Niki hajanielezea vizuri.
Na vitu sasa hivi tumefanya kwenye 40%.
40% off?
Eh,
Haiwezekani. Kwa hiyo hapa chochote nitakachotaka ni 40% off.
upande huu tu, lakini huku kwenye maka kwa hapa pote.
Ah. Hizi mark kwanza original, kwa sababu kuna watu najua, yani kuna story watu wame
Sasa kama hizi poda hizi, unaona kama ulivyovaa hivyo viatu, unachukua hizi poda unapaka mguuni, mguu kidogo, ukivua viatu mguu unanukia nukia.
Hizi ni kwa ajili ya miguu.
Miguu mwilini unapaka poda mwili mzima nini. Hizi hapa ni lotion, perfume, hii for men nini hizi za wakishanyoa ndevu wanapaka hizi.
Usije ukatokea majipu majipu nini.
Kwa hiyo kila kitu hapa kiko kwenye 40% off. Tunataka tulete new stuffs, kwa hiyo tumeona tutoe 40%.
Mi ugonjwa wangu perfume.
Sasa perfume kuna David Beckham, kuna Mesmerize. Mimi naona hii ndo nzuri.
Hii hapa nataka nimpelekee shemeji yako. Hebu nisikie kidogo.
Sasa hii hapa hutakiwi kupuliza, unanusa tu hapa kidogo, ili tusimnyanyase atakayekuwa nayo.
Hii harufu ya ambwene hii.
Alafu hichi hiyo nyingine hii hapa
Hii pia siruhusiwi?
na hauruhusiwi kuna niliko saa testa zote sasa hivi testa tu, yaani ukinusa tu mfuniko basi inatosha.
Hata mimi. Una uhakika? Kuna nani tena chengine?
Kuna shower gel, kuna manicure set, kuna lipstick, nani lipstick wewe hazikufai.
Aha.
Kuna hizi hapa za kutoa stretch mark, kuna za kutoa wrinkles machoni huku. Sasa hivi watu wakianza kukunja kunja huku ngozi, kwa wakipaka hizi
Unaweza watu wanakunja kunja sio kwa ubani, kwa sababu ya pengine vitu kama jua hivi unajikuta unakunja kunja.
ehe, kwa mtu anapaka nani huku ngozi kidogo inaachia. Sasa sijui nikuuzie kitu.
Haina noma. Subiri kidogo. Acha nifanye kazi afu nikimaliza mimi tutaongea. So kila mtu ajue kwamba leo nimejaa, au si? Asante sana. Muba vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh? Ongea na chuchus nini?
Ah, kuna mtu namcheki hapa anazingua zingua nini, si unajua mambo kibao vijana wako sisi sasa hivi katika ma Insta ma vibe nini, kuna wanangu wako mbele huko wanazingua.
Musa.
Mnyamwezi keshmiri nini ma weekend ma cutting nini sana nizingua hapa mwanangu, kati lingine lini? Si unajua mimi mbaya sana mambo yangu haya. Wewe nimekupiga bari hapo. Sema hutaki kuongea, waambie wasikie.
Niambie wasikie nini?
Wanatakiwa wajue kama nimekupiga bari huko.
Umenipiga bare nini? Bare ndo nini?
Ah bana, haya basi ameisha. Go go chidi go chidi go.
Baba! Baba!
Inakuwaje?
Nyama, niambie ndugu yangu inakuwaje?
Swali. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Bava, bava.
Baba!
Jamani, bavaa tena.
Baba! Bana.
Wewe na huyu ndo mjikutana ndo salamu zenu hizo.
I say huyu jamaa noma sana, huyu jamaa noma sana, huyu jamaa.
Kwa nini tena noma sana? Kwa nini noma tena?
Kwanza li sauti lake unalijua unalisikia.
Da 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 da.
Yaani hatari sana, hatari sana. Chidi njoo kae hapa, mimi nikae hapa.
Mungu kamjalia.
Sawa.
Design sijui
Shukuru Mungu ndugu yangu.
Na hizo sifa za bure kabisa
unataka kufanya nini?
Yaani shukuru sana Mwenyezi Mungu yani.
Umetisha sana Rashidi.
Kweli kabisa, kweli.
Sana tu. Ila hapa katikati kuna vitu vilikuwa viendi sawa.
Nashukuru.
Ni nini tatizo? Alafu viatu vyako vikali kinoma.
Always katikati vitu haviendagi sawa.
What happened?
Kwa sababu tu always katikati vitu haviendagi sawa. Unajua katikati ni mahali ambako kila mtu lazima atapita katikati, zinaendelea kama ilikuwa mwanzo au ajui yuko mwisho, unajua. Sasa inawezekana katikati inakukuta kila mmoja tofauti tofauti, unafanya matukio tofauti tofauti, unaongea maneno tofauti tofauti, lakini ndio katikati yako.
I like that.
Maybe after that una move unaenda sehemu nyingine, haitokuwepo tena katikati, si unajua.
I like.
Yeah, lakini katikati lazima iwepo.
Kwa kila binadamu, sio?
Yeah.
Unaanza hivi, afu unakutana na katikati,
Kati
Yeah.
afu
kule juu.
Unajua
ile katikati ndio inakufunza ile.
kabisa kabisa. Yaani hiyo katikati mbali zote natufunza zote, kwa sababu huwezi kusema eti hiyo ya mwisho ndio ujifunze, lakini katikati bwana ni noma. The way wewe unaipita katikati yako ndio inakuonyesha unakuja kuwa nani baada ya katikati.
Longomba.
Namkaushia huyo.
Katikati, katikati, kama kawa fresh kabisa.
Chidi Beenz, mwanangu inakuwaje? Fresh. Naona uko nawazusha. Mwanangu unapiga nini? Kucha nini nini unafanyaje leo?
Mimi bwana inabidi nipige kucha bwana, kwa sababu sasa naona itakuwa ni mara ya kwanza kutengenezwa kucha na ning'ae.
Umetisha Chidi. Mara ya kwanza zote huwa ni nzuri kabisa. Kama
Ning'ae.
Bakari.
katikati.
Kama katikati, tukirudi kwenye katikati.
Ngoja nikuitie mtu azisafishe kucha. Oya Bakari. Njoo mpige Chidi kucha mwanangu.
Kucha bwana, bwana.
Na unamsikia
Sikia. Mimi nataka leo tuzungumze vitu vyote ambavyo tunaweza tukazungumza. Au sio? If possible. Kwa sababu mimi dada yako tumetoka mbali na hawa ndugu zangu hawana neno.
Kama yeah, na mimi pia nimefurahi niko hapa. Hapa naona sasa ndio nyumba yetu ya wasanii na watu wote mastaa na watu
nazi
Amaya sio mchezo babu.
wote. Amaya ni Amaya. Amaya itani.
Amaya itaniwe.
Yeah.
So tell me.
Nakaje mwanangu sasa? Mimi mwanzo nisema leo salama hichi kwenye kipindi kama ningeweza kuingia, lakini nipewe labda vitu tofauti.
Line line ama zito zito?
Kama mimi niona niko kizito zito, unajua nataka kizito.
Basi wakati mpango wa kizito unafanywa.
Kizito inawezekana?
Hapana.
Kweli Amaya itakuwa ni Amaya. Amaya mimi nitake kizito leo ni.
Kizito itakuwa ngumu kidogo.
Kizito ngumu.
Tufanye chepesi alafu tukimaliza mimi na wewe tunaenda kwenye vizito.
Chepesi sawa. Sio mbaya, chepesi, chepesi ndio nilikuwa nataka kwanza.
Okay, basi jamani tunaomba chepesi Coca-Cola baridi kwa huyu bwana. Sasa sikia. Story kubwa iliyopo hapa katikati kabla ya vitu vyote vingine vya katikati havijaendelea ni swala la wewe kutoboa pua. Au sio? Niambie kuhusu hiyo story Chidi.
Pua.
Let's talk.
Pua yangu nahisi bwana, wananchi wengine ambao wao wana vitu vingi sana ambavyo wanavifikiria kichwani mwao, wanashindwa kuelewa tu kwamba lile ni tukio tu. Kama vile unavyosikia mtoto wa mama nani mwizi, umeelewa? Na mtaani mnajua hivyo. Mtoto nani mwizi mwanae, lakini mtakumpiga kila siku, unajua salama. Lakini sasa unaona lakini si mtoto wa mama nani, afu siku za sikia kamwibia mara fulani, kamwibia fulani, kamwibia fulani, anakuibia ni nyinyi. Siku mnamtight mnampiga. Asante sana mami.
Umetisha.
Umeona mfano huo nimekupa eh? Alafu sasa pua ni mimi kwamba hii ni tukio tu. As long kwamba nimetoboa pua lakini simdhuru mtu, watu hawasikii kama labda ni labda huyu no, unajua kwa sababu labda watu hawasikii kama labda natembea uchi mtaani, hawasikii hivyo vitu vyote.
iongee hapo.
Niko sawa, niko akili yangu poa, niko sawa kama mtoto mwingine wa mama mwingine wa baba mwingine, na niko kwenye familia nyingine na mamangu na babangu na sisi na ndugu zetu, na unajua nimetoboa pua na mimi nimetoboa pua. Sina maneno, salama na maisha ya Chidi Beenz wa mziki na Rashidi Abdalla Makwiro, mimi kama mimi sina neno. Siku tu niliamka, sijui nikajisikiaje, niliamka tu hivi katoka nikaingia kwenye ndinga hivi town, kaingia hivi papa, nikaingia ndani hivi shilingi ngapi dola, nakumbuka ilikuwa 20,000. Yeah, nikawa sikosei ya pale wapi pale hapa Kisutu hapa kuna hizi sehemu hizi za madhahabu na manini, unajua. Umeelewa sio salama? Sikuwa na akili, nilikuwa na akili ya mimi nimetoka nyumbani kwangu peke yangu, hajanisindikiza mtu, sio mtu wa kwenye muziki, sio DJ, sio nani, sio Salama, sio nani. Mwenyewe. Kaenda nikamwambia jamaa, inawezekana, inawezekana.
Kuna kisehemu hivi kina kama madini madini anakuonesha sasa, akiwa anakutayarisha ile, anakupaka paka ile, akikupaka anakutayarisha ile, alafu akwambia haya madini ya Dubai yanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, anakuonyesha, anambia haya, anambia wewe ajisahau kashakutia ile mashine ile. Sijatoboa Kiswahili by the way.
Tuikate.
Fanya kile unachokifanya kwenye mkono. Au vipi? Akanionyesha mimi nikaa hivi, akapiga pa mara moja katika dunia hii toka imezaliwa. Nimejiumiza kwa maumivu ambayo mimi mwenyewe najua najiumiza, najiadhibu. Kwa hiyo ba ikapigwa moja. Kwa hiyo ni mimi tu, hata watu wataki kusikia nini kuhusu pua. Ina matatizo gani salama?
Unajua stories ziliunganishwa
Mi kwangu urembo tu.
Tu.
Umependeza Chidi, asikwambie mtu yote kitu.
Asante sana tena. Hapa leo nimekosa kipini, nimevaa umpini huu mkubwa huu unauvaga kwa sababu sitaki sasa hiyo kitundu ibaki empty, na vipini vyangu pia najitahidi.
Hatari hivyo.
Na si hapa si amaya kwani vipini?
Amaya hivyo hana hivyo.
Ah, vipini hamna.
Labda atatuletea.
No, sio hivi, hivi atatuwekea sawa. Inshallah nitakuja kipindi kingine ningefanya mengine.
Amen. Katika maisha haya ambayo tunaishi, kwako wewe karaha ni nini?
You know, karani kutokuwa na amani. Amani inamaanisha serikali ikiwa inagombana na serikali ya nchi fulani.
Ndio hiyo sasa nilikuwa nataka kusema.
Na sio ndo hiyo, hiyo ya kwangu mimi. Ya kwako haikuwa hiyo. Hiyo naanza ya kwangu mimi. Nakuelezea amani inayomaanisha mimi. Serikali fulani na serikali fulani zina matatizo, bosi fulani na bosi fulani na matatizo, hakuna amani. Amani ni kitu ambacho wewe mpaka sasa hivi ndio maana unataka kuvaa saa kubwa, cheni kubwa, upendeze, ucheke vizuri kwenye picha, upate mwanamke mzuri, nyumba nzuri, nguo nzuri, kila kitu kizuri unataka hivyo, amani hiyo. Sasa unafikiri nani atakayekuruhusu wewe upate kitu kizuri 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 kila sehemu? Ndio sasa unakuwa huna amani mpaka uje kupata kile kitu kizuri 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 kila sehemu. Sasa amani inatufanya mpaka huku kwenye miziki, mipira, wapi wapi, kazini, wapi wapi, watu tunagombana gombana. Ndio kitu kinanisumbua. I wish wanadamu wote dunia yote tungekuwa peace, na ndio haiwezekani. So we fight for it.
Kuna story kwamba una tabia ya kugombana na watu usiku, alafu asubuhi unaomba msamaha.
Mimi of course sio tu usiku na asubuhi nikaomba msamaha.
Yeah.
Inawezekana hata baada ile usiku ule kugombana tukakutana chooni nikakuomba msamaha pia. Wewe unaweza ukahisi alilewa akazingua alikuwa hajijui. No, sikulewa, nilikuwa niko right. Tofauti na wewe ulivyo act pale kwenye Bongo Flava wetu. Mimi nilikuwa nakuona wewe una act nini, unaniactia yani mimi ni najijua naweza kwa vipi. Na haina haja ya kuact hapa. Mimi na temper tofauti na AY Salama na nani na nani, umeelewa? Tayari nimekaa mgomvi mgomvi, muuni muuni, jambazi jambazi hivyo.
Irara.
Hilo ila unajua hizo hata FA nitajaga chuma, unajua? Tayari ishakuwa hivyo. Kwa wanaonijua wanajua no, it's just funny thing. Ni bonge la funny boy kwanza yani. Umeelewa? Ila ni yuko real. Siku moja mwae kuniambia maisha na nimewahi kuambia mtaani huko. Niambia Salama siku moja hivi aliniambia Chidi, watu tunakuelewa. Uko moja kwa moja, uko hivi, uko direct Chidi. Sasa watu wote hawako direct hivyo. Kwa nini inaonekana sijui nagombana naye na kuomba saa ngapi? Hapana, naweza kuomba tukagombana Maisha Club au Billicanas nikakuomba msamaha chooni tu Salama. Nikamwambia yo manige, sorry bwana. Mimi sio mtu wa kwanza ninayekukera dunia hii. Najua kuna mtu Salama ukimsikia unapata macho unafumba, babu unajua. News. Ngua.
Ni pengine kwa sababu ya vitu vinakuwa vimerundikwa. Sawa, hujagombana tu na Salama, umegombana na Muba, umegombana na Johnny, umegombana na Ambwene, umegombana na Beka, umegombana na Josh. Alafu pengine inakuwa hivyo vile, alafu baadaye sorry.
Alafu inakuwa inajirudia.
Lakini pia hao watu pia wako naye miaka yote inaenda.
Ikiwa
Wanamjua ni Chidi, wanamjua fulani, tunamjua fulani, tuonana naye kabisa. Mimi niko hivyo, Salama ana tabia nyingine, nani ana tabia nyingine, lakini tuko pamoja, tunapendana, tunakutana tena kama pamoja kama hivi. Salama ukiniambia nimeandaa show Chidi pale Mnazi Mmoja, Chidi naomba uje ufanye. Lakini sina hela bwana Chidi bwana, lakini nataka uje ufanye. Unajua kama mimi nitakuja. Show nyingi naimba bure katika muziki.
kwenye Bongo Flava tushazoea labda collab ambazo zinafanyika kwenye Bongo Flava, especially wasanii ambao wana rap kama wewe, unashirikisha labda kina Lina, kina nini. Ilikuwaje ukafikiria kufanya featuring na Khadija Kopa?
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Ilikuwaje ukafikiria kufanya featuring na Khadija Kopa?
Khadija Kopa. Khadija Kopa sisi wakati tumezaliwa zaliwa huko zamani utoto ule nini, mnasikia wenyewe wadogo dogo hivi manyimbo mnasikia hivi kina mama mama hapo nini. So huko tulikuwa tunasikia hao kina Khadija Kopa kina mama sikia na nyimbo kama imba imba.
Khadija Kopa. Then nimekuja mimi nimefanya music naimba na Khadija Kopa, ushanielewa? Leo. Na Khadija Kopa anambia Chidi wewe mkali, wewe andika tu au niambie idea mimi nitakuwa nitaimba. Na you what? Haki ya Mungu, wala sina haja ya kuenda kuimba sijui na nani, sijui na Nigeria, sijui wapi, sijui wapi. Mimi niko hivyo mpaka nakufa. Naona Khadija Kopa, mamangu alikuwa anamuimba huyo Khadija Kopa, sisi watoto. Sasa hivi naimba naye. Mimi Chidi, msanii wa hip hop, mgomvi mgomvi, si kitu gani? No, Khadija Kopa ni kitu kingine mama yani.
Kabisa.
Eh?
Yeah.
Yeah, it was famous yara. Mimi nimeimba naye, nimeimba na Khadija Kopa, nimeimba na Mzee Yusufu, nimeimba na Banza Stone. Sawa, Banza Stone najua ni katika kuimba hizi unajua. Sawa, nimeimba nao, nimeimba na Alichoki, nimeimba na watu wengi, nimeimba na Dully Sykes. Hapa nikiwa kuna watu wanawekwa mic hapa pembeni wanapiga makofi kwa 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 kwa. Wanajua Chidi kashinda. Ilikuwa yeah!
Msiwe mnapiga makofi jamani. Jibu likiwa zuri shangilieni.
Wanakuja wananiwekesha wananiwekesha kwenye shingo huko pale madude.
Peni raha, peni raha. Uliza swali, uliza swali.
Afro Dinomo na kucha.
Chidi, nimefuatilia nyimbo zako ambazo umetoa hapa katikati hapa.
Naam.
Kila mwezi yani umeachia nyimbo kama tatu karibu, yani hazipishani pishani sana, miezi mitatu miwili.
Umezifuatilia? Kweli.
Umetoa sana nyimbo hapa katikati.
Kweli. Hiyo ndo rotation yangu kwenye muziki. Mimi per day lazima utanisikia. Sitopigwa huku, sitopigwa huku, pia nitapigwa radio sijui wapi wapi sijui Dodoma, najua hivyo. Kwa hiyo lazima unanisikia per day nahutubia taifa langu. Ma laptop man.
Inakufanya ujisikiaje? Inakufanya ujisikiaje?
Inanifanya nijisikie kwamba lazima nilikuwa nazisubiri changes siku moja. Ndio maana sikuwahi kumsaini mtu mimi, na nilikuwa msanii wa kwanza kumiliki wasanii kibao salama.
Unafikiri watu walikuwa wanawatumia wasanii ambao walikuwa wanawasaidia ili kukuumiza wewe?
Kuna watu waliwatumia wale wasanii kuni attack mimi in a real life story. Kwa hiyo mtu fulani anatumwa, mtu fulani katika hii Kempinski pale, labda mimi nimekaa meza hii, yeye anakaa meza hii, anageukia hivi, labda mnaangalia game, afu katika sehemu fulani mtu anashangilia akisema hey, asema yani watu washafungwa, unajua umefungwa, watu wamefungwa vibaya sana, hawana kwa kwenda. Mengi cheki sometimes nimelea, unajua ile msamo, najua fulani, najua oh, ujumbe imeletewa, unaambia na mimi naweza kama nasema lakini baadaye watu watashinda tu. Kwa hiyo sasa tushapitia hizo drama, unakuwa unaingia kwenye ugomvi na watu sababu ya vitu vya kijinga. Nani wewe? Naambia fulani.
Unafanya ushirikina Chidi?
Sijawahi. Thank you na kuniuliza katika hii kipindi kwa mara ya kwanza in the world. Sijawahi. Naishi magorofani salama, inabidi ukumbuke. Tume huko ushirikina tuliutoa wapi? Ingawa upo pia mtaani ushirikina. Yaani mimi tulivyozaliwa tu watoto ile maboma, mimi baadaye mnajua maneno ya mtaani, ushirikina unajua nini? Mnajua tu, si unajua? Na mesha mesha. Hela disco.
Mzazi akisikia mtoto wake anavuta bange, anasema moja kwa moja mtoto atakuwa kichaa.
Bange. Tan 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 tan.
Unafikiri kwa nini bange inahusishwa na ukichaa?
Tan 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 tan. Bwana, umeona kucha jinsi zilivyong'aa wewe.
Chidi, Chidi.
Alafu utajihisi kama umepakwa rangi, kumbe hata hujapakwa rangi mshikaji wangu. Haya, twende jibu swali la bange. Alafu simu yako inaita, leta nipokee.
Hapa unataka kuja itakuwa kali sana hiyo.
Nipe tu. Acha nimalizane naye.
Yoyote yule. Kweli utamjibu nini kwa mfano?
Kabisa. Wewe nipe, utanisikia tu mazungumzo yangu. Mbona umekata? Nipe niongee naye huyo. Nipe. Nipe afu nakuwekea simu yako kwa sababu inatuzingua. Leta.
Kweli.
Wallahi lazim. Za saizi? Halo? Mambo vipi? Samani dada, mimi naitwa Salama. Chidi tuna rekodi naye. Unaweza ukampigia baadaye hivi, utatisha kitu. Usije ukamwacha, mimi ni mshikaji wake.
Naambia alisahau kuweka.
Aya, mimi ni mshikaji wake, tusije ukampa talaka. Aya, thank you. Bye.
Oh, unasikia mtu akicheka, nani wa salama? Ni hadithi hata mimi. Unajua hata sijui.
Wallahi billahi sauti naijua. Rashidi. Naomba unishikie hii mshikaji wangu. Baadaye mimi na tutazungumza, ehe. Swali la bangi. Twende kazi. Kumbe ndo maana ulikuwa hutaki nipokee.
Sijui kwa nini, sijui ni sawa kuweka hiyo simu silence.
Ah, it's okay. It's okay. It's all right.
Hizo bangi, pombe, sigara, nini nini nini, zote hizo. Zote ni vitu vibaya. Lakini pia watu wasahau kwamba hata pia kuendesha gari muda mrefu ni kitu kibaya. Kwa hiyo kama bangi ni kitu kibaya, isitumiwe. Hata mimi si support watu watumie bangi kama ni kitu kibaya.
Sawa.
Juzi juzi katikati kulikuwa kuna story kwamba umeenda Kenya kwa ajili ya kufanya rehab kwa sababu ulikuwa unatumia cocaine na vitu kama hivyo. Tell me about it.
Kwanza naomba niweke sawa tena, sio rehab, mimi sijakaa rehab.
Mimi nilikuwa nashangaa mtu anakaa rehab anatumia picha anatengeneza video. Rehab gani wanakuruhusu utoke nje utengeneze video?
Asante, ndio maana unajua Tanzania na watu pia wengine mimi hawapendagi tu, wanahisi wanaongeaga tu ujinga. Na mimi nikaona anyway, huko tunavyokaa mimi na jamaa, the way hiyo vitu vyetu tunafanya, hata kama akija mgeni kutoka Dar es Salaam zile bwana unakuaje uko wapi? Niko Nairobi, najua tutaonana vipi sasa kutokana na mimi najijua na route za na jamaa yangu. Sidhani kama tutaonana mwanangu. Lakini tukutane na ukiniambia club naona sisi hatuishi hivyo maklabu. Naingia studio, nafanya hiki, nafanya studio, nakaa ndani, nafanya hiki, nafanya hiki, tunakwenda siku kwenye mikutano gani, wapi kitu gani, namsindikiza. Yani tunakuwa tuko kama kinyumbani. Kwa sababu yeye pia akiwa huku tunakuwa hivyo. Unaelewa sasa salama. So sikuwa rehab. By the way, siku moja tulikuwa tumekaa ndani akaniambia Chidi, sababu ndo nini na madam Wakaniambia sababu tuliona tuwe na wewe tumesoma vitu nyingi tunaona huko una vitu vingi sana. Alafu pia ile swala ile video moja ilisambazwaga sasa nimepigwa ile Sasa tumeona hiyo ni the way hatujafikiria hiyo kupigwa, tunajua hujapigwa. Lakini tunafikiria hiyo tulikuona, no, yani tulivyokuona kwenye hiyo video tuliona Chidi yuko normal.
Story hizo mob.
Tukasema njoo tu chill nini nini, kabisa sawa man. Kwa hiyo mimi nimeenda kuchill tu, yani ile papa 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 papa, hilo swala la rehab, sikukaa rehab, mimi nimeondoa, kuacha.
Chidi, mimi nawe tulishai kuwa na conversation kama hii. Mimi, wewe, Fidi na Dame.
Huwezi nakumbuka zamani, nakumbuka
Unakumbuka? Zamani tulivyokuwa Mozambique. Tulikuwa tunaongea haya maswala.
kuhusu madawa, nakumbuka.
Na ukanipa story nyingi sana ambazo pengine watu hawajui.
Nakumbuka. No, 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 nakumbuka.
Unakumbuka ya?
Aha.
Kwamba ushawahi kuuza, ushawahi kusafiri, tumefika Mozambique umekuja na pipa ukasema da, mimi sijawahi hata siku moja kufikiria kwamba naweza nikaenda airport nikapanda pipa nikaja hapa kwa sababu hizi ruti nishapita sana.
Aha. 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 Aha.
Umeshanielewa?
Aha.
Nataka uniambie,
Aha.
imekufunza nini?
Na unajua route kutafuta jinsi inavyokaa watu kuna route kutafuta kila mtu anavyofikiria yeye yule alikuwa anafanya shughuli hiyo, umefahamu? Kuna ile route kutafuta unasafiri na unaingia, unasafiri na unaingia, unasafiri, hiyo ilikuwa inajulikana. Ni story tu hizo salama, kama story za vitu vingine. Mtoto fulani alizaliwaga bahati mbaya akakuwa si hivi, anafanya tabia hivi wa kike, mtoto mdogo toka na miaka 13 akabia watu mtaani masikia, iwe ana issue yake. Na hii ni story tu. Mimi niweka tu kama story tu kwamba kuonyesha no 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 no. The way sasa hivi naona hizi mambo za madawa zinavyochukuliwa, mbona zimechukuliwa kama big deal? Sio big deal, ziko maisha yote. Kwa sababu unaweza ukaachana nazo. Hata wasanii, hata nani, hata nani, hata nani ambao wanatumia, hata watu wengine ambao mnatumia, mnajijua huko mlipo. Mimi naonesha mimi kwamba oi, unaweza ukadili nazo, unaweza ukaachana nazo. Yaani ni katika vitu unapita. Ndio maana nimesema mimi nilikuwa najiibia ibia mimi mwenyewe nilikuwa na umeelewa? Kuanzia najiibia ibia, najiibia ibia, ibia mpaka sasa imekolea, na inakolea time unaihitaji. Inakumaliza mpunga unakuwa inakuelewa kwa sababu lazima uhitaji.
Mpunga.
Kwa hiyo mimi sasa nilifikia lazima nihitaji. Ndio maana sitaki hata kuiongelea.
Ulikuwa unatumia nini? Ulikuwa unatumia cocaine au ulikuwa unatumia heroin?
Nilikuwa natumia vyote.
Kuna interview ambayo nilikuwa naisikiliza juzi katikati hapa. Madi anasema kwamba amekukutanisha na Wa Mitego mkoa na sijui mna beef sijui kitu gani.
Hatuna beef. Mwanzo nilikuwa simjui mimi wa Mitego. Sawa? Baadaye nikawa nasikia jamaa fulani namsikia wanacheza, wanapiga. Anakuja pa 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 pa, namjuaga huyu, nishasikia nyimbo zake kipindi fulani huko zamani, lakini hazikutoka toka vile, namjuaga huyu. Ndo kawa sasa hivi namuona yuko kwenye formation, namsikiza naona wanampiga, sawa. Naposikiza wanampiga, nasikia wimbo amekudisi. Naambia mimi this is the first time chini nasikia nimedisi. Of course wanadisiwa nyimbo kibao na wasanii kibao, ila wasemi. Kwanza kumsikia sina noma naye, najua sinaga noma naye, namsikiaga tu toka zamani kipindi, umeelewa? Lakini nasikia mara jamaa naye amekudisi. Ndio nikauliza nani? Huyo yule kakudisi no nyimbo. Kajua okay, watu watapenda hiyo. Kwa nini kanidisi huyo mtoto? Chap chap, siku hizi unajua unamwangalia oh, design yake hii manondo nondo, na yeye muuni Manzese, na mimi Chidi najijulikana stories za kiuni. Kwa hiyo mpaka dakika hii amenidisi. Aidha kama maskani yao washajipanga siku ya kuzikua tunazikua. Moja, mbili, kashajua kashajipanga kwamba siku tukutana kwenye show la baba Chidi akatakuletea noma na mimi nasimama nioneshe watu kwamba mimi uniwezi wewe. Umeelewa? Nishamjua kwamba mbili.
Tatu kanizingua, kuna mtu ana mchongo wake katika huu mziki anazingua na mimi, kachukua toto kaniambia wewe fanya hivi, imba sauti kama fanya beba manondo, tembea kifua wazi ile kama unakuwa afu tukana jamaa. Mchongo wake kwa mimi hata nikibishana nalo vipi, kuna mtu mchongo wake anachukua hela anaonyesha kwamba nakuzingua na niko kwenye kii hapa nimekuwekea toto ili uelewa sijui. Ila sina maneno naye. Sio, umeelewa? Nasikia amekudis. Nasikia tena amekudis tena. Bwana. Kwa washajipanga. Kwa hiyo kama mmejipanga, ina maana kama kweli mmejipanga, tuamue siku na mimi na
Wanailala.
au vipi bwana, watu si unajua tuseme tuna leo nafanya show fulani pale mjini nimewekwa jamani, au vipi? Kwa hiyo kila mtu anavaa panga kwenye suruali na unapiga bati nini na fulani nini na macheni nini, unakuwa uko fulani, lakini hapo unajua ninapanga kwenye suruali, naona nani sinatembea nalo. Fulani yule watu watu unajua zile kwenye backstage zile story nyingi zile unajua watu mpaka wana gather around bila mtu kujua kama kuna watu wamegather around na wana manyembe. Hii inadisia kama story. Au vipi? Nakupeni mfano ili muone I say Chidi kweli hataki matatizo na mtu. Wewe unataka ujiko wa ngumi wa ugomvi vita? Jamani, mimi matatizo yangu makubwa kuliko vita na wewe. Sasa mkisema mwite wauni wako nani, na nasikia huko kwenyewe huko watu sio vile. Na kina Madini kina nani kina ndasema Madini naomba nani nani hapo naomba hapo. Si vita hiyo salama sasa. Si ndio?
Sawa.
Lakini sihitaji hiyo, hatuhitaji hiyo na bwana wa Mitego, tuko vizuri tuna
Wewe ni hodari sana, au sio? Afu ni bonge la handsome. Afu unajua kuvaa kinoma. Afu wewe unampenda kinoma mazako. Afu wewe ni jembe. Sawa? Usikubali yote ya kuangushe chini kwenye maisha yako. Hata kama unavijua vitu vyote vibaya ambavyo watu wanasema kuhusu wewe, lakini wewe usiweke kinyongo. Siri ya maisha ni kutoweka kinyongo. Ushanisoma? We tupa chini, anza mbele. Mimi nimemaliza. Haya, malizana na huyu black. Naomba nikupe tano. Pekee manika. Asante sana kwa kuja. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Kitu gani kilitokea ule usiku?
Sitaki kujibu.
Kwa sababu gani?
Hata kama watu wa kawaida wamefanya zaidi ya kile, lakini utaonekana wewe kwa sababu ni maarufu. Sawa. Kwa hiyo kulikuwa na uhalisi fulani.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.